Pia kwa kufafanua zaidi kwenye Kumbukumbu la Torati, nenda mbele kidogo kwenye sura ya 6, sura ya 6 kuanzia mstari wa 4 hadi wa 5. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4 hadi wa 5 anasema, sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Hapa kuna maneno yameongezeka kwa kuweza kuielezea zaidi hiyo amri ya kwanza. Huko tumeona anasema mpende Bwana Mungu wako, huko na upigie mstari kwenye ile ya kwanza Kumbukumbu la Torati sura ya 5 anasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Ipigie mstari hiyo. Na anaposema mimi ni Mungu mwenye wivu, ina maana hataki kabisa tuende kutumika katika miungu mingine, hataki kabisa tuweze kumwacha, tuweze kutimiza torati yake, tuweze kutimiza mapenzi yake, tuweze kutimiza maelekezo yake ambayo ametupa sisi tumtumikie. Ndipo sasa ninapokuja na kile kichwa cha habari kwamba mwanamke na huduma ya kanisa, kwa maana ya kwamba ile huduma, weka neno na utumishi. Utumishi, mwanamke na utumishi wa kanisa, mwanamke na huduma ya kwanza. Hiyo ni kitu kimoja.